Mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa kamati kuu walioko hapa na halmashauri kuu, viongozi wote wa mkoa pamoja na majimbo mlioko hapa, lakini muhimu kuliko wote ni wajumbe wa mkutano huu ambao ndio wamefanya shughuli hii ifanikiwe. Kwanza tuanze na salamu zetu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Asanteni. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia uzima na kuweza kuendesha mkutano wetu huu ambao ni kupongezeni katika mikoa ambayo nimehudhuria. Nimehudhuria mkoa wa Wete na mkoa wa Mkoani. Kidogo tulikuwa tumedorora kidogo kwa muda. Nashukuru nyinyi hapa kidogo tumejitahidi, kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza kwamba tumeanza mkutano wetu vizuri. Nakushukuruni sana. Lakini nishukuru kwa kunialika mimi kama mgeni. Nadhani ni si mgeni kwa sababu ni chama chetu pamoja, lakini kwa shughuli hii lazima tuwe na mmoja tumwite mgeni. Na kushukuruni kwa kunipa heshima hii kuja hapa kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mustakbal huku tunakoelekea, hasa katika uchaguzi wetu huu mkuu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na ukombozi wa nchi yetu. Waheshimiwa wajumbe, mimi niseme wazi kwamba tumekutanika hapa kwa sababu sote tuna dhamira inayofanana, na dhamira iliyotuleta hapa ni ukombozi wa Zanzibar. Tunaambiwa Zanzibar ilifanya mapinduzi, imekomboka, lakini ukombozi tunaozungumzia hapa ni ukombozi ambao utatuwezesha sisi wananchi wa Zanzibar kuweza kuishi kama watu wengine wenye hadhi inayofanana na sisi. Kwa hiyo naamini tuko hapa kwa lengo hilo. Dhamira yetu ni kuikomboa Zanzibar. Na dhamira hii, waheshimiwa, dhamira hii si hiari tena, kwa sababu ni dhamira ambayo imeendelea kutishia maisha yetu sisi pamoja na maisha ya vizazi vyetu, na hatujui wajukuu zetu na virembwe wetu watakuwaje. Kwa hiyo ni dhamira kwa sasa hivi si jambo la hiari, lakini ni dhamira ya lazima ambayo tunatakiwa tuifahamu. Na tunatakiwa tufahamu kwamba sisi viongozi tuliopo hapa wote ni viongozi, tuna dhamira ya kuwafahamisha wananchi wetu juu ya dhamira hii ambayo sio jambo la hiari tena, ni jambo la lazima, kwa sababu mambo yamekuwa yakibadilika. Kadri tunavyosonga mbele, mambo yamekuwa yakibadilika, na kuna sababu za msingi za kufanya kwamba hii dhamira iwe ya lazima. Ni kwa sababu nchi yetu, tukataka tusitake, imeendelea kuishi katika mikono ya dhulma. Dhulma ni jambo ambalo linaweza kumtokezea yoyote kama halikushughulikiwa mapema. Anayeondoa dhulma ni yule anayeidai, si yule anayedaiwa. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa dhamira ya kuikomboa Zanzibar, na sababu tulionayo ni kwa sababu nchi yetu imekumbwa na mikono ya dhulma. Kadri tunavyosonga mbele, kumekuwa kwa kiasi kikubwa hakuna utii wa sheria. Sheria zinatengenezwa, hakuna utii wa sheria katika nchi yetu. Mahakama inatoa maamuzi, hakuna utekelezaji wa maamuzi ya mahakama kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhamira inayotusukuma sisi kulifanya jambo hili lisiwe tena la hiari, ni jambo la lazima. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, wakati tunaelekea uchaguzi mkuu, tufahamu kwamba kazi tunayoifanya hatupotezi muda. Hata kama mtu anajiona yuko kwenye chama, kwenye uongozi miaka 10, 20, hatupotezi muda. Nakumbuka Maalim Seif aliniambia, kila unachokifanya katika chama kwa lengo la kuikomboa nchi yako, ukikosa kulipwa kisiasa, Una malipo kwa Mwenyezi Mungu, na naamini sote tunafanya hivyo kwa kulitambua hilo. Kwa hiyo waheshimiwa, nimekuja hapa mimi kubadilishana mawazo na nyinyi kuhusiana na mwelekeo wetu hasa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo dhulma, utii wa sheria kukosekana pamoja na kukosekana kwa haki ni vitu muhimu ambavyo vinatufanya sisi tuwe tunapigania ukombozi wa nchi hii bila kuchoka. Na hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuliendeleze kwa vizazi vyetu ambao bado hawajalielewa hili swala. Kwa hiyo waheshimiwa, tuko hapa katika jambo hili. Waheshimiwa, wanaonifahamu ni kwamba mimi nilibahatika kuwa wakala wa chama chetu kile cha zamani na hiki, kumsimamia mgombea urais wa mwaka 2015 na mwaka 2020. Katika watu wote ambao wameona dhulma ambayo imefanyika katika uchaguzi, basi nadhani na mimi ni katika wa mwanzo bora kwamba ameiona kwa macho yake dhulma inavyofanyika. Mheshimiwa, kwenye uchaguzi wa 2015 kura za mgombea wa chama chetu zilizidi kura za mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa 25,831. Huko nyuma haikuwahi kutokea. Na bahati nzuri tulikuwa na ushahidi wote. Kilichokatazwa ni kumtangaza mshindi, lakini sisi hakuna sheria inayotukataza kutaja kura zetu, na kura zetu zilikuwa hizo. Kwa hiyo hiyo ni dhulma namba moja ambayo inasababisha hizi dhulma nyingine ziendelee. Kama hatukuwa makini katika uchaguzi kuchagua viongozi ambao wanalifahamu hilo, viongozi ambao wako tayari kulisimamia hilo lisitokee tena kwa njia yoyote. Silaha tuliyotumia mwaka 2010 ni tofauti na silaha tunazotakiwa kuzitumia mwaka 2025, mwaka 2030 na kadhalika. Kwa tunafanya uchaguzi kwa kuelewa kwamba kuna kazi imetukabili mbele yetu, na sababu ya kuwa katika mapambano haya moja ni hiyo. Uchaguzi wa 2020 tulikaa katika kituo cha majumuisho tokea saa 10 baada ya kufunga vituo hadi saa 5 asubuhi, hakuna kura ya rais iliyohesabiwa. Kwa hiyo mjue kwamba ukisikia watu wanajilabu kwamba wameshinda kwa asilimia 74.6, hakukuwa na uhesabuji wa kura. Na sisi kwetu sisi hiyo iwe ni ari kwamba hatujapoteza, tumedhulumiwa, na dua ya mwenye kudhulumiwa siku zote tunaambiwa haipotei bure. Kwa hiyo ndugu wajumbe, nitaka kuzungumza hilo ili tujue kwamba tunachokifanya katika siasa zetu, katika uongozi wetu, tunafanya kwa kutambua kwamba tunapigania haki ambayo ni yetu kimsingi, na Mwenyezi Mungu atatuuliza kama hatukuipigania. Maamuzi ni yake mwenyewe, lakini tujitahidini kuipigania, na ndiyo lengo la kuwepo kwetu sisi katika siasa hizi. Waheshimiwa wajumbe, kuna mifano ambayo iko wazi wazi inayoonyesha kwamba nchi hii bado haiko katika msimamo wa kutukwamua huko tunakoelekea. Tunajua kwamba kumekuwa na ripoti mbalimbali za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambaye amekuwa akionyesha mapungufu ndani ya mwenendo mzima wa serikali, lakini bahati mbaya au nzuri, hakuna hatua ambayo imechukuliwa hadi sasa hivi. Waheshimiwa, kumekuwa na mzigo mkubwa wa taasisi za serikali ambazo hazihitaji kuwepo, lakini watu wanalindana. Sasa huo ndio msingi wa sisi kuendelea kupambana na safu tutakayoiweka katika mkoa huu.
iwe na mwelekeo huo, kwa sababu kama hatuna viongozi ambao wanayatambua hayo na kuyakubali, uwezo wa kuyapambania unakuwa mdogo. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi nazungumza kwamba tufanye jambo hili kwa kujua kwamba tuna sababu. Zamani watu walikuwa wanaingia katika siasa labda sababu, walimu wa skuli walikuwa wanalazimishwa kuingia kwenye siasa sababu ya kuwasaidia watu katika majimbo. Sasa hivi sababu zimeongezeka. Sababu ni ukombozi wa nchi hii ambayo inaambiwa ilifanya mapinduzi. Kwa hiyo waheshimiwa, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wetu wa mkoa, tujitahidi kuyaelewa haya wakati tunachagua. Bila shaka hapa kila mtu ana mtu wake ameshamweka kwenye akili, lakini tuyafikirie kwamba tunachagua watu ambao watatupeleka huko. Na waheshimiwa, katika jambo ambalo ni muhimu kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao watasababisha kuleta ushindi katika chama chetu, lakini pia kuwa tayari kuulinda ushindi ule ili chama cha ACT Wazalendo kiweze kushika dola huko tunakoelekea. Viongozi ambao watatuvusha mwaka 2025 2030 wakijua kwamba kuna changamoto ambazo zimewekwa mbele yetu bila ya sababu. Kwa hiyo waheshimiwa, nilitaka kusema hilo pia kwamba tuna mifano ya kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi tulichonacho kimeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo, kimeshindwa kuleta haki, kimeshindwa kuondoa dhulma, badala yake kinatengeneza ile dhulma. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kujua kwamba chama tunachokitaka sisi, mwelekeo wa safu zetu za uongozi ni zile ambazo hazitoyarudia hayo. Viongozi ambao watawalazimisha viongozi wetu wa serikali kutoyarudia yale ambayo wenzetu sasa hivi wanayafanya. Kwa hiyo ni msingi mkuu wa kuelekea kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, suluhisho peke yake ya haya niliyoyazungumza mwanzo, suluhisho ni kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo inashika dola, kwa sababu tumejipanga. Ukisoma ilani ya ACT Wazalendo ya mwaka 2020-2025, kama kweli ingekuwepo na ingefuatwa hasa katika uwanja wa utoaji wa haki, basi haya mambo mengi yanayozungumzwa sasa hivi tunaamini kwamba yasingekuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo tunataka tuwe na suluhisho la kuiweka ACT Wazalendo madarakani kupitia safu zetu za mikoa ambazo kwa hapa mkoa wa Kaskazini B tutaziweka leo tukijaliwa. Kwa hiyo mimi nakuombeni tuwe makini katika hilo, kwa sababu ili tuwe na viongozi bora katika serikali lazima tuanze na kuwa na viongozi bora katika chama, na hilo ndiyo msingi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kwamba sisi tumejipambanua, misingi yetu iko wazi, na ndio maana kama viongozi watatokana na chama cha ACT Wazalendo, tunaamini kwamba mabadiliko yatapatikana, maendeleo tunayoyazungumza yatapatikana. Kwa sasa hivi kuna mmoja anasema sasa hivi maendeleo tunaweza kuyapata ni ile ya meli tu, MV Maendeleo, lakini kwa njia nyingine hakuna maendeleo ambayo tunayaona katika nchi hii. Kila kinachofanywa kinafanywa kwa mshabaha wa aidha ubadhirifu au dhulma. Chochote tunachokiona, iwe ni miradi ya maendeleo, iwe ni miradi midogo midogo, ina mshabaha huo. Kwa tunaamini kwamba chama chetu kina uwezo wa kuleta hayo mabadiliko. Mheshimiwa viongozi na wajumbe mliopo hapa, tunataka viongozi wenye uwezo. Tukizungumzia uwezo hapa, isije kutafsiriwa kwamba lazima wawe wamesoma sana au wamemzidi mwenzake kwa elimu. Uwezo tunaoizungumzia hapa ni uwezo wa kuweza kuleta na kutetea ushindi, uwezo wa kuweza kukataa kughilibiwa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo lipo sana, uwezo wa kuweza kuwaambia watu mwelekeo wetu ni huu, nao wakatuelewa. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wetu tunaotaka kuwachagua leo wanatakiwa au wanapendekezwa wawe na mwelekeo huo, kuwe na uwezo. Tunataka wa viongozi ambao wana uadilifu. Uadilifu rahisi kwa uadilifu ni kusema kwamba kiongozi ambaye anaanza kuiheshimu katiba ya chama chetu, anaelekea kuiheshimu katiba za serikali zote mbili pamoja na sheria na kanuni zilizowekwa. Sasa hivi mambo yanayotendeka katika serikali kubwa yanasababishwa na kukosa viongozi ambao hawana uadilifu wa kuiheshimu katiba, wa kuiheshimu sheria, wala kuheshimu kanuni ambazo tumezitunga wenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa, kuelekea uchaguzi tujitathmini kwamba kama mimi naenda kuchaguliwa kuwa kiongozi, kama ile mizani ya uadilifu sijaitimiza na nimebahatika kuchaguliwa, ipo haja ya kurudi nyuma kujitathmini upya. Huu ni mwanzo mzuri wa kuanza. Tunataka viongozi ambao uadilifu imo ndani ya damu yake. Wakati mwingine uadilifu unaujenga kwa hofu ya kuadhibiwa. Nadhani chama chetu kina misingi hiyo pia. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba nakupeni nasaha kwamba tujitahidi kadri tunavyowezekana tuchague viongozi aina hiyo, na sisi tunaochaguliwa kama tunajihisi hatujafikia vigezo hivyo, basi tunayo fursa ya kurekebisha hilo. Mheshimiwa, kuna jambo la msingi ambalo chama chetu hasa kwa miaka hii miwili limekuwa likienda sambamba. Pamoja na uadilifu, uwezo, kuna uchapakazi. Unaweza kuwa mwadilifu, una uwezo, lakini sio mchapakazi. Chama hiki kinakuwa, kinatanuka Tanzania nzima. Idadi ya watu, tumeambiwa idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu mwaka juzi walikuwa 498, mwaka huu huenda wakafika 800 na zaidi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba viongozi wanaohitajika hapa ni wachapakazi wanaoenda sambamba na ukuaji wa chama hichi kitaasisi. Taasisi hii ya ACT Wazalendo imekuwa kiasi kwamba hakuna tena wasiwasi wa chama hiki kushika dola, kwa sababu hiyo ndiyo dhamira ya msingi. Viongozi watakaopatikana leo ni sehemu ya engine hiyo ya kushika dola. Kwa hiyo tuwe wachapakazi, tuendane sambamba na ukuaji wa chama chetu kitaasisi. Kinatanuka kwa maeneo pamoja na idadi ya wanachama, wapenzi na kadhalika. Kwa hiyo viongozi watakaochaguliwa leo wawe na sifa hiyo. Lakini pia viongozi walio imara. Viongozi walio imara kwa maana kwamba mbinu zinabadilika. Kuna wenzetu kila tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, wao badala ya kutafuta wapiga kura wanatafuta zaidi njia bora za kuhakikisha kwamba wanajishindisha. Sio kushinda. Kushinda unashinda kwa kutafuta kura, kwa kuwaomba watu wakupigie kura. Tunataka viongozi ambao wako imara wa kuweza kugundua hilo na kuweza Kushajiisha wafuasi wetu kupambana na hilo kwa njia za amani tu pale inapowezekana. Kwa hiyo uimara katika uongozi ni kitu muhimu sana na ni moja katika sifa mimi nadhani wakati tunachagua tuiangalie pia. Lakini waheshimiwa, katika suala la muhimu kuliko lote ni lile ambalo tunalitumia kwenye siasa, upambanaji. Kiongozi mpambanaji. Kiongozi mpambanaji ni yule ambaye wakati akiona taratibu za kawaida zimeshindikana, awe na njia nyingine za kupambana kuhakikisha jambo na maagizo ya chama yanasonga mbele. Kuna wakati mikoa, majimbo na matawi yanakuwa katika hali ngumu, hasa za kirasilimali. Ukiwa na kiongozi mpambanaji, mara nyingi anakuwa mtatuzi wa matatizo katika muda husika. Wajuu wakifika, lile tatizo linakuwa limetatuka kwa kutumia upambanaji wake. Hapa hatujazungumzia utajiri wala kuwa na rasilimali nyingi. Pengine ni sifa, lakini sio sifa ya lazima. Unaweza ukawa tajiri lakini usiwe mpambanaji, na ukawa mpambanaji usiwe tajiri. Kwa hiyo upambanaji inatokana na nafsi, na naamini viongozi tutakaowachagua leo wawe na sifa hizo. Waheshimiwa, katika suala ambalo ni muhimu kuliko yote pia ni suala la ushirikiano. Zanzibar imeathiriwa sana na mfumo wa siasa, mfumo wa chama tawala. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo atakayechaguliwa anatakiwa atambue kwamba nchi hii itakombolewa kwa ushirikiano wa Wazanzibari waliozaliwa Zanzibar na nje ya Zanzibar, Wazanzibari wa dini tofauti, wakaazi na wasio wakaazi, wa chama chetu na chama kingine ikiwemo CCM, walioko kwenye serikali na walioko nje ya serikali. Wote hao ni muhimu kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaikomboa Zanzibar. Kuna wafanyakazi wengi wa serikali wanaoumwa na Zanzibar. Kuna wana CCM wengi wanaoumwa na Zanzibar. Sizungumzii mfumo wao, mfumo ni mbovu, lakini wapo Wazanzibari bado katika chama tawala ambao wakishirikishwa, nadhani mnanielewa nikizungumza, wanaweza kwa kiasi kikubwa kusaidia katika ukombozi huu. Kwa hiyo kiongozi ambaye ana ushirikiano wa makundi tofauti, nadhani ndiyo kiongozi ambaye pia atatusaidia katika safari tunayoenda ya ukombozi wa Zanzibar.